Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Akisoma risala mmoja wa wanafunzi hao, Malik Abdallah Muhsini, katika mahafali ya ufungaji wa mafunzo ya ndoa yaliyofanyika katika ukumbi wa Wizara ya Katiba, Sheria ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora uliopo Gombani Chake Chake Pemba, amesema endapo mafunzo hayo yataongezewa vipengele hivyo yatasaidia kwa kiasi kikubwa kulinda na kutatua migogoro mbalimbali inayojitokeza katika jamii.
Jumuisha idadi ya wanafunzi 22 ambapo wanawake ni 14 na wanaume ni 8, lakini waliohitimu ni wanafunzi 17. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yalilenga zaidi katika kutufahamisha mambo mbalimbali ya ndoa kama vile: la kwanza, ndoa katika Uislamu; la pili, talaka kisheria; la tatu, eda kisheria; na la nne, namna ya kutatua mizozo mbalimbali inayojitokeza katika ndoa. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yaliweza kutolewa na wakufunzi wetu mahiri kiasi ambacho sasa tunaweza kujisimamia na kuelimisha jamii yetu juu ya maadili, mwenendo, sheria na taratibu mbalimbali za ndoa katika Uislamu. Na kwa sasa sisi tuko tayari kushirikiana na ofisi ya Mufti kutatua migogoro mbalimbali ya ndoa ili kupunguza ongezeko kubwa la talaka katika jamii yetu. Ndugu mgeni rasmi, hakika tunaahidi kwamba tutakuwa mabalozi wazuri wa kuweza kuelimisha jamii mbalimbali tuliyowayapata katika mafunzo haya, kwani tunaona jamii ya sasa imekumbwa na wimbi kubwa la utandawazi mbaya, tamaduni mbaya, hulka mbaya na mambo mbalimbali yanayosambaratisha kwa kasi hulka na maadili yetu ya dini na tamaduni za Kizanzibari.
Naye mratibu ofisi ya Mufti Mkuu Pemba, Saidi Ahmed, amesema jumla ya watu 548 wamepatiwa mafunzo ya elimu ya ndoa kisiwani Pemba.
Kisha tumefikisha idadi ya wahitimu wa mafunzo katika wilaya nne za Pemba kufikia 548. Kati ya hao wanawake wanaweza bila hata ya kuwezeshwa, kwa sababu idadi yao kati ya hao ni 387 na wanaume ni 161. Kwamba hata nusu yake hawajafikia. Kwa hiyo tumeweza kuanza mafunzo haya tokea mwaka 2019. Kati ya awamu hizo sehemu kubwa tumefanya mafunzo haya katika wilaya ya Chake Chake. Tumefanya wilaya ya Wete mara moja, wilaya ya Micheweni mara moja na wilaya ya Mkoani mara moja. Lakini pia pamoja na hayo, tunapotoka kwenda kwenye wilaya nyingine, mwitikio unakuwa ni mkubwa zaidi kulikoni unapokuwa katika wilaya ya Chake Chake. Katika mafunzo haya wanafunzi wametoa changamoto zao ambazo kwamba wamezitaja, na nadhani kuna nyingine ambazo kwamba hawakuzitaja. Nadhani kwamba tukiyatekeleza haya na masuala ya ukumbi, hata ile suala la muda mfupi litaweza kuondoka, kwa sababu mafunzo yanatakiwa yaanze saa 3, lakini wakati mwingine saa 4 kasoro, saa 4 kamili mafunzo ndio yalikuwa yanaanza. Kwa hiyo tutajaribu kuweza kwenda zaidi. Niwaombe ndugu zangu wanafunzi, niungane na nasaha za waliotangulia kuweza kutoa nasaha. Mimi najiamini sana kwa mafunzo haya ambayo kwamba yametolewa, na kigezo ni zile awamu zitangulia, mashirikiano na wengine wamefikia pahala kuanzisha darsa katika maeneo yao, napata masuala pale walipokuwa wanakwama kuweza kuwasaidia kuweza kupata majibu. Nataraji na nyinyi kwamba mtakuwa ni kioo na kielelezo chema katika jamii, katika kuisaidia jamii kuyaonesha mafunzo haya kivitendo. Na nikwambie Sandamini, ukiangalia mwelekeo kuna kofia zimefanana na kuna mashungi yamefanana. Matarajio wengine tushapokea mialiko kiufupi tu. Na ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yamechukua sura ya kipekee tofauti na mafunzo yote ya mikupuo 9 iliyotangulia. Na hili hata wewe
Akifunga mafunzo haya, afisa mdhamini ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Halima Hamisi Ali, Amewataka wahitimu hao kuyatumia vizuri mafunzo hayo ili waweze kujenga jamii iliyo bora kwa maendeleo yao na taifa kwa ujumla.
Jamani, ndoa ndiyo kila kitu. Alisema msemaji hapa kwamba ndoa ndiyo inayoanza alafu ikaja taifa, si ndio? Kwa sababu ndoa ndio foundation ya familia. Tunaanza huko, tunakwenda tunakwenda mpaka tunafika taifa lote. Na tuliambiwa tuoane, tuzaane ili tuwe wengi zaidi, ili kiongozi wetu siku ya mwisho haje ajifaharishe kwa nyuma nyingine ambazo zimemtangulia. Kwa hiyo ndoa ni kila kitu, ndoa ni muhimu. Kupitia hilo ikaonekana kwamba ipo haja ya kuendesha, kuratibu mafunzo ya ndoa kwa jamii, jamii ambayo tayari ipo katika ndoa, lakini na kwa jamii ambayo inategemea kuingia ndani ya ndoa. Neno ndoa ukilitaja lenye inafurahisha, lakini ukikuta umo ndani unakutana na mambo mengi sana. Changamoto ambazo zinatukuta sisi ofisi ya Mufti ni kubwa sana hapo kabla za ndoa, kwa maana wote wenye matatizo huko wanaelekea hapa, mpaka mratibu anambia, mdhamini nitakufa, maana sijapumzika jana toka saa ngapi mpaka saa ngapi. Namwangalia maskini, namuonea huruma, lakini sina cha kumsaidia. Naambia tuendelee kupambana. Kwa nini? Kwa sababu huko katika jamii kuna changamoto nyingi sana, na asilimia kubwa ya changamoto hizo zinaibuka kutoka katika ndoa. Ndoa hizi Mwenyezi Mungu alituwekea wanawake na wanaume ili iwe ni faraja kwetu, lakini panapokosekana na elimu ya ndoa, hekima na busara, ndoa hizi inakuwa ndio shida ya milele, shida kwa wanandoa, lakini shida kwa vizazi ambavyo vinazaliwa na shida kwa taifa. Kukosekana kwa elimu ya ndoa katika jamii kunapelekea mambo mengi sana ambayo yanaporomosha maadili katika taifa letu, na hapo tunakosa utawala bora. Ndivyo eh? Watoto watabakwa, watoto wanalawitiwa, malezi mabovu, mambo mengi sana, migogoro huko, jamii kwa jamii haisikiliza. Yote hayo ni foundation hii hii ambayo leo tumepatiwa kwa muda wa wiki 10 hapa, na ndio maana nyinyi mkaibuka mkaona tumesoma haya, mbona haya hatujasoma na yana tija. Mimi naungana mkono na nyinyi yote mlioyasema hapa, na namshukuru sana mratibu kwa kutoa ufafanuzi wa hayo. Namshukuru kwamba ameyapokea na atafanyia kazi. Ni lazima tuingie huko, tuingie huko basi kwa busara, kwa hekima, kwa upendo, mapenzi makubwa sana baina yetu. Tukiwa na mapenzi makubwa sana baina yetu, basi tutafanikiwa. Hatufati mali, si ndio? Wala kitu. Tunafuata nini? Upendo. Upendo unaleta amani kwenye dini yetu. Tunaheshimisha dini. Ndoa za Kiislamu zinatakiwa zidumu. Sisemi nyingine zivunjike, lakini za Kiislamu zinatakiwa zidumu zaidi, ili kwa sababu hii dini imekuja kuwa ni fundisho kwa wote, ili sisi tuwe ni kigezo kwa wengine kama alivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo twendeni tukaoane, tuingie katika ndoa kwa furaha, tena furahi sana ile siku ya ndoa. Kwa wale waliokuwa hawajaingia, furahi ile ni siku yako. Na mimi ukinialika bwana nakuja, hujanialika sana. Lakini pia twende tukaishi huko kwa amani sana. Na napenda sana Sheikh Said, yani ingependeza, nilimuuliza hapa Sheikh Said, hivi hapa kuna mweza na mweza? Ile inapendeza unajua, Au wao watakuja baadaye? Kwa sababu itakuwa kama tuko hivi. Unaona? Mimi Halima nimepata mafunzo ya ndoa, lakini mume wangu mtarajiwa hajapata. Kuna vitu tu ukisema naye kwa hakuelewi. Lakini tukua sote tumepata, unamkumbusha tena pale, unamkumbusha kwa masara, ushamsahau Sheikh Said aliposema. Unanipiga makofi. Mke apigwi. Sawa eh? Sasa tuwanasihi, tuwape nasaha na wenzetu, tuwashauri wale ambao hawajawa bado na lengo la kuja, washawishini waje wapate haya mafunzo ili sote tukawe katika grade moja. Lakini tukiwa katika grade moja, hapo tutazaa kitu kipya na kitu kizuri. Basi twendeni insha Allah kwa kheri, nasi tunakuombeeni sana dua. Hizi ndoa ambazo tumezitengeneza hapa Na nyingine zilizopita na zitakazokuja zikawe ndoa za milele zenye baraka na amani. Allah atuzawadie vizazi vyema vya kike na vya kiume, ambavyo vizazi hivyo vitakuja kusimama kutoa neno la Allah na neno la Mtume Muhammad, lakini watakuja kuwa na manufaa makubwa sana kwenu nyinyi wazazi na sisi ambao tuko nanyi katika jamii. Baada ya kuyasema hayo machache, basi mimi nikushukuruni na naomba nitamke kwamba mafunzo haya ya awamu ya 10 ya mafunzo ya elimu ya ndoa nimeyafunga rasmi. Asanteni sana.
Mdhamini huyo amekabidhi vyeti kwa wahitimu 17, wanaume 8 na wanawake 9, na wahitimu nao kutoa zawadi kwa wakufunzi wao.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.